Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
الحمد لله على نعمة الإيمان به، والحمد لله على شرف الإسلام له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على هذا النبي الكريم والرسول العظيم عبدك سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا إخوتي الأعزاء، أوصيكم ونفسي المذنبة بتقوى الله، فقد أمرنا الله تعالى بذلك وقال في الذكر الحكيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين فوزا عظيما في الدنيا والآخرة. Ndugu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla waala, kumtakia rehma na neema, sala na salamu mtume wa mwisho Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni katika kadhia nzima ya kumcha Mwenyezi Mungu, kama ambavyo nimetangulia kuihusia nafsi yangu juu ya jambo hili adhimu. Kisha leo tuchukue fursa ya kujifundisha mafundisho ambayo Mtume sallama ametuwekea ili tujifundishe. Leo tuangalie sehemu ambazo kwamba zimekuja katika Sunan na katika Qur'an za kueleza namna gani sisi Waislamu tuliojaa dhambi na makosa mengi tutaweza kuyafuta makosa yetu kwa njia nyepesi. Leo hii kama atakuja mtu mwema akakupa habari kwamba shehe fulani anakuombea dua, shehe fulani anakutakia kheri, shehe fulani amekwenda Makka, nimemsikia katika Kaaba pale akisema ya Allah, mfutie dhambi au msamehe ndugu yangu fulani, labda Ali au Muhammad au Isa, anakutaja kwa jina. Wallahi utaona sharafu kubwa sana, kwa sababu yule unamwitakidi ni mtu mkubwa sana, ni shekhe, pengine ni imamu mkubwa. Unaitakidi kwamba huyu kwa kuniombea mimi ananipenda sana, mpaka ananikumbuka, ananiombea dua, huyu ananipenda sana. Sasa vinywa vyetu sisi wanadamu ni vinywa ambavyo havikosi kuacha, kwa sababu tumeumbwa ili tukosee, tumeumbwa na tumeumbiwa makosa. Wallahu khalaqakum wama ta'malun. Moja katika njia nyepesi kabisa na muhimu sana kuzijua ni njia za mtu kufanya amali kisha kutarajia malaika wakuombee dua. Malaika ni viumbe ambao kwamba hawamuasi Mwenyezi Mungu, la yaasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yumaruna. Hizi ndio sifa zao. Mimi ni mwanadamu kama wewe, ninakosea. Mdomo wangu huu unatukana, mdomo wangu huu unasengenya, mdomo wangu huu unasubu, mdomo wangu huu umejaa madhambi. Pamoja na kwamba ahyana naweza kusoma Qur'ani, naweza kutoa mawaidha, lakini muda mwingi mdomo wangu unazama katika maasi. Unapotaka nikuombee dua, si jambo baya, jambo zuri sana, lakini kuna viumbe waliokuwa bora zaidi hao wa kuomba dua. Midomo yetu imejaa Watu, kuna midomo iliyozama katika kufanya mambo ya maasi katika tupu za watu. Midomo yetu michafu mno. Ndio maana siku ya Kiyama Allah jalla waala midomo hii ataifunga. Yauma nakhtimu ala afwahihim, siku hiyo tutafunga vinywa vyao, sababu vimekuwa too much katika maasi. Lakini Mwenyezi Mungu huyu huyu akatuwekea ndani ya Qur'ani sababu, barakallahu fika, sababu ambazo kwamba tukizifanya hizi tutapata thawabu, tutapata sababu za kuombewa na malaika. Kwa mfano Allah anasema alladhina yahmiluna al-arsha wa man hawlahu, wale malaika ambao wanaibeba arsha ya Mwenyezi Mungu na waliozunguka, malaika watukufu wa juu kabisa katika arsha ya Mwenyezi Mungu, yusabbihuna bihamdi rabbihim, kutwa kazi yao wanamtukuza Mwenyezi Mungu, na wayastaghfiruna lilladhina amanu, wanaombea dua waumini. Angalia, malaika watukufu wanabeba arshi ya Mwenyezi Mungu, kiti cha Mwenyezi Mungu wanabeba juu, waliokuwa juu kabisa, achilia mbali kwa mbingu ya kwanza, mbingu ya pili, achilia mbali kushuka, wale wa juu kabisa, alladhina yahmiluna al-arsha wa man hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbihim thumma madha wayastaghfiruna lilladhina amanu, wanaombea dua walioamini. Rabbana wasita kulla shay'in rahmatan wa ilma, ewe Mwenyezi Mungu, kila kitu umekienea kwa huruma zako na ilmu yako. Tunakuomba Mwenyezi Mungu, faghfir lilladhina tabu lilladhina amanu, wasamehe walioamini. Walioamini ndugu zangu sisi, lakini lazima tujue kwamba kuna kusamehewa, kuna shuruti zake, kuna mambo yake. Khutba yetu ya leo ni kutaja sehemu za dhahabu ambazo zimekuja katika hadithi ya Bwana Mtume, zimekuja katika Qur'ani kusema kwamba mambo haya ukiyafanya malaika wanakuombea dua. Tutataja mambo 10 kwa sababu ya wakati, tutataja leo matano, na Mwenyezi Mungu inshallah akitupa fursa, akitupa uhai, akitupa taufiki, tutakuja kumaliza mengine matano. Sehemu ambazo kwamba jambo ambalo ukilifanya malaika wanakuombea dua. Uko nyumbani kwako umekaa, pengine unatazama TV, pengine unashughulika na mke wako, pengine unacheza na watoto wako, huku malaika wameinua mikono, Rabbana, Mwenyezi Mungu msamehe fulani. Mtu mmoja alikwenda kwa Al-Imam Yahya bin Mu'adh, akamsikia akisema kuambia wanafunzi wake, wanafunzi wangu, ifhamuha, fahamuni sana hii aya tunasoma sasa hivi, hii aya tunasoma hii. Anasema Imam, ifahamuni sana aya hii, fama fil alam, hakuna hapa ulimwenguni jannatun arja minha, hakuna aya ambayo kwamba yatarajia ya kupata maasana ya kupata pepo kuliko aya hii, kwamba malaika wanakuombea dua wewe. Wale viumbe ambao Mwenyezi Mungu awanyanyua hawana kosa pamoja, hakuna janna ambayo inatarajiwa sana kuliko hii. Akasema tena Imam Yahya bin Mu'adh rahimahullah, in kana malakan wahidan law sa'ala Allah ta'ala an yaghfira li jami'i mu'minina la ghafara lahu, ikiwa malaika mmoja tu katika aya akasema, Allah akasema malaika wengi, alladhina, wale ambao wengi, yahmiluna, wanabeba. Alimamu anasema kwamba ikiwa malaika mmoja atamuomba Mwenyezi Mungu awasamehe watu wote ulimwenguni, Mwenyezi Mungu atasamehe, la ghafara Allahu lahu. Akasema tena fakaifa, itakuwaje wa jamii malaika, malaika wote wale katika arshi waliobeba wale wote wako wanafanya nini? Wa hamalatul arshi yastaghfiruna lilmu'minina, wanakuombea dua Uislamu. Itakuwaje? Bila shaka utasamehewa, lazima usamehewe. Na lazima tufahamu kwamba wale hao malaika hawatamuombea kila mtu tu, wala yashfauna illa liman irtada, hawatamuombea au kumtakia msamaha ile yule ambaye kwamba Allah kamkubali kamridhia. Wala yashfauna illa liman irtada, wala hawatamuombea ile yule ambaye kwamba Allah kamridhia. Allah kamridhia nani? Yule ambaye atafanya haya mambo Na mfano mzuri ni hadithi ya Imam Bukhari ambayo akasema Bwana Sallam akasema, faman wafaqa ta'minuhu ta'mina almalaika, mtu akawa anaswali na imam, imam kasoma al-Fatiha kamaliza wala dhallina, pale pale mtu yule akasema amin, ile amini yake ikalingana sawa sawa na amini ya malaika, maana nao wanaitikia ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Mtume anasema hivi, hadithi ya Imam Bukhari, hadithi namba 6402, kwamba atasamehewa dhambi zake. Angalia mujarrad wa kuwa nyuma imam, imam kasoma al-Fatiha, kisha wewe mawazo yako pale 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 ukaitikia amina. Kule kuitikia kwako kukilingana na kuitikia kwa malaika, dhambi zako samehewa. Hapa ni Mtume, hadithi ya Imam Bukhari. Sasa tutataja sehemu ambazo kwamba au mambo ambayo kwamba ukiyafanya Mwenyezi Mungu Jalla waala anawapa nguvu, anawapa ruhusa malaika wa kuombea dua, na dua malaika haisamehewi, haikataliwi kama tulivyoona maneno ya Imam Yahya. Awala, jambo la kwanza kabisa, indama tatasaddaq, kama nilivyosema kabla khutba, pale unapotoa sadaka, anasema Bwana sallam katika hadithi vile vile Imam Bukhari namba 1042 anasema kwamba ma min yawmin, hakuna hata siku moja, yusbihu alibadu fihi, inawapambanukia wanadamu waja wa Mwenyezi Mungu, siku imefika kupambanukiwa, siku ikatokea. Anasema na Mtume fayaqul illa malakani yanzilani, isipokuwa kila siku, maana kwa nyingine kuna malaika wawili wanashuka. Mwenyezi Mungu anawapa hivi malaika wawili washuke ardhini, wanakuja kufanya nini? Sikiliza vizuri. Fayaqulu ahaduhuma, anasema mmoja katika wale malaika wale, Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, ati munfikan khalafa, Mwenyezi Mungu kila anayetoa mpe badala yake nyingine kwa bora zaidi. Subhanallah, yani Mwenyezi Mungu anawashusha sisi wanadamu dhaifu sisi. Kama atakuja kiongozi hapa wa nchi akaja na askari wake wawili pale, kila mmoja anatetemeka hivi, kaja waziri, kaja waziri, kwa nini? Shekhe, Mwenyezi Mungu anashusha malaika wawili kwa ajili yako. Hii ni fahari kubwa mno. Usitetemekee mwanadamu. Sikiliza Mtume anakuambia nini? Mwenyezi Mungu anashusha malaika wawili kwa ajili yako. Malaika hao wanasema, ya Allah, kila anayetoa Mwenyezi Mungu mpe badala yake iliyo bora zaidi. Na kwa nini waseme hivi? Mwenyezi Mungu Jalla waala amesema zamani, fa amma man a'ta, ambaye ndio kwamba ataitoa, fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lilyusra, tutamfanyia mambo yake mepesi kabisa. Ndio unamuona mwezi fulani anaendelea mambo yake mazuri, ana furaha, ana majanga ya roho, ana matatizo. Yule ndugu yangu yule anatoa, akitoa kuna malaika wawili maalum Mwenyezi Mungu kawaweka wamwombee dua yule. Wewe unajua jambo hili tena. Malaika, Mtume anasema tena, kisha malaika anaomba tena dua kwa yule ambaye kwamba hajatoa, Allahumma a'ti mumsikan talafa, Mwenyezi Mungu yule ambaye anacho na hakutoa mharibie, mpe hasara. Hawa ni malaika ndugu zangu, hawa ni malaika wa Mwenyezi Mungu wametumwa kwa kazi kama hii. Wa amma man bakhila wastaghna, na ambaye kafanya ubakhili na akajiona, wakadhaba bil husna fasanuyassiruhu lilusra, tutamwekea mambo magumu magumu. Pengine unajiona dhiki, biashara yako heri, mbona ninauma, mbona nimesukata, mbona ninateswa na watu, mbona nagombana na watu, mbona wewe una matatizo katika kutoa. Mwenyezi Mungu anakupa lakini unashindwa kutoa, na kila anayetoa toka uwezo wake. Hakuambiwa mtu atoe milioni 1 200,000. Kila anayeweza kutoa atoe kwa uwezo wake. Kuna mtu anatoa 500, malaika anamwombea. Kuna mwingine anatoa milioni 1, malaika anamwombea. Ndugu zangu, hii ni jambo la kwanza kabisa. Ukitaka siri ya kwamba uombewe, basi fuata maneno haya Bwana Mtume. Na ndio maana Ibn Atiyya rahimahullah katika tafsiri yake ya Qur'ani akasema kwamba balaghani, imenipa habari mimi, anna rajulan qala li ba'd as-salihin, mtu mmoja alikwenda kwa wacha Mungu fulani, akenda akawaambia, ud'u li wastaghfir li, na matatizo shekhi, na matkata nauma na hivi, niombee dua. Faqala lahu, yule mcha Mungu akamwambia yule aliyekuja, Wewe unatakiwa tubu na ufuate njia ya Mwenyezi Mungu. Ukifanya hivi, yastaghfir laka man huwa khairun minni, atakutakia msamaha akuombee yule aliyekuwa bora kuliko mimi. Ni nani hao? Au ni malaika? Hao ni malaika. Kisha akasoma ile aya ambayo tumesoma. Idhan, sehemu ya kwanza kabisa ni namna ni kwa yule ambaye anatoa. Sehemu ya pili, ndugu zangu, katika mambo ambayo kwamba ukiyafanya malaika wanakuombea dua ni indama tantadhiru sala fi masjidi, ni pale unapokuja msikitini ukaingia, sasa imamu bado hajaingia, pengine hapajaadhiniwa, ukakaa kitako chini wasubiri sala. Hadithi imekuja sahihi vile vile kwamba atapokuja mmoja msikitini, amekuja kati ya udhu akaingia msikitini, kisha akakaa kitako chini anasubiri swala, malaika wasema nini? Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu. Wala yazalu ahadukum, wala hataacha mmoja wenu kuomba dua, man tadhara sala, muda atakapokuwa yuko msikitini anasubiri sala, malaika wanamwambia dua, Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu, Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu. Wengi tunakosa haya kwa sababu gani? Tunasubiri adhana, na ikifika adhana tutasubiri iqama, ikifika iqama tutasubiri takbiratul ihram, tutasubiri imamu afunge sala kwa msikitini. Ndugu yangu, unakosa fursa dhahabia, unakosa fursa ya dhahabu kabisa. Ukija kabla ukikaa kitako unaomba dua. Hii namna. Namna ya pili ni kwamba ukishamaliza kuswali ukakaa kitako pale pale uliposwali pale, basi malaika wanakuombea dua. Wengi tunakosea vile vile, imamu akitoa salamu, huyo kasimama anatoka. Ya akhi, ila aina tadhhab, unakwenda wapi ndugu yangu wewe? Unakimbilia nini katika dunia hii? Dunia umeikuta utaiacha. Babu yako alikuwa duniani kafanya dunia mpaka kaiacha, babako pengine kaja kaiacha, utaiacha dunia ndugu yangu hii. Lako ni kutafuta akhera yako. Mtume anasema nini? Wala yazalu, wala malaika hawataki kumwombea dua, man tadhara sala, muda atakapokuwa pale pale katika sala pale kakaa anasubiri au kakaa baada ya sala anamwomba Mwenyezi Mungu, malaika wanakuombea dua. Fursatun dhahabia, ni fursa ya dhahabu. Kadhalika hii ni hadithi ya Imam Bukhari. Sehemu ya tatu ndugu zangu, indama tuallimu an-nas al-khair au al-Quran, ni pale unapokaa mwalimu wa Qur'ani au mwalimu wa ya kheri, unawafundisha watoto au watu wazima, unatoa darasa, unatoa mhadhara, unatoa lecture, unafanya hapa, unaambiwa unasamehewa dhambi zako mpaka unyenyuke. Imekuja hadithi ya Imam Tirmidhi namba 2685, Mtume anasema fadlul alimi ala al-abidi, ubora wa mwanachuoni kwa ubora mwenye kufanya ibada, mwenye kufanya ibada kweli kweli, sio sisi sala tano tu. Kufanya ibada maana yake kwamba anasimama usiku, anafunga sunna, anatoa, anaswali sunna zile duha na nyingine witr na kadhalika, anasoma Qur'ani, ni kufanya ibada. Wengi tumefahamu kwamba kufanya ibada ni kuswali. Hiyo ni sehemu ndugu yangu tu. Ukishatoka hamna ibada. La, ibada ni maisha yako yote ndugu yangu. Hata ukitembea kama Qur'an ilivyokuamrisha, wala tamshi fil ardi maraha, ni ibada hiyo. Ukakaa kitako wazungumza kama Qur'an ilivyokuamrisha, wa qul li ibadi yaqulu allati ahsan, ongea maneno mazuri, usimsengenye mtu, usimseme mtu, fanya kazi, hiyo ni ibada. Umekaa unakula bismillah, unapiga bismillah ya wananao, hiyo ni ibada. Unamlisha mkeo keki, hiyo ni ibada. Unafanya tendo la jimaa na mkeo, hiyo ni ibada. Basi mtu kama huyu, mambo yote tunafanya haya, bado hakugusi hata kidogo mwalimu wa sunna Qur'an. Mtume anasema aliposema kwamba ubora wa mwalimu kwa katika mtu anayefanya ibada kafadhli, ni kama ubora wangu mimi, asema Bwana Mtume, ala adnakum, kwa yule mdogo wenu. Yani kuna masahaba kina Abubakar, kuna Umar, kuna Uthman, kuna Ali, kuna Talha, kuna Ubaidillah, kuna Sa'di, kuna Sa'id, kuna Abu Dharri, kuna Ammar, wale wote masahaba wakubwa. Anasema Bwana Mtume kwamba ubora wa mwanachuoni kwa mtu anayefanya ibada, sio kafiri. Ubora wa mwanachuoni kwa mtu anayefanya ibada ni kama ubora wangu mimi kwa sahaba aliyekuwa mdogo, yani kama ubora wa Mtume. Sasa wewe fikiria ubora wa Mtume, fikiria Mtume kwanza alivyo, angalia namna gani Mwenyezi Mungu kamtukuza. Hakuna kiumbe aliyekuwa bora kuliko Bwana Mtume. Sasa unaona ubora wa mwanachuoni ni ubora kama ubora wa Bwana Mtume kwa masahaba zake. Kisha Mtume akasema inna Allaha wa malaikatahu, hakika Mwenyezi Mungu na malaika wake, wa ahla samawati wal ardi, na wanaoishi mbinguni na ardhini, kwa maana kwamba malaika wengine na mimea na wanyama na kila kitu. Hata Fi juhuriya, mpaka mdudu chungu sisimizi katika shimo lake, wa hatta alhut, mpaka samaki baharini. Wanafanya nini hapa? La yusalluna ala muallimi annasi khair au muallimi annasi khair, wanamwombea dua mwalimu wa khair. Angalia, ahla sama ni malaika. Ukikaa kitako na mwanafunzi, malaika wote wanakuombea dua. Rabian, jambo la nne ndugu zangu, inda iyadati almarid, ni pale unapokwenda kuangalia wagonjwa. Hili ni jambo ambalo wengi wamelisahau, wengi wamelipuuza, wengi hawaendi hospitali mpaka uwe nduguye. Ndugu zangu, tumekosa fadhaili nyingi sana, nyingi sana. Kwanza ukienda kutazama mgonjwa, faida kubwa kabisa, kabla hujampelekea chochote, kabla ya kumwombea dua, faida unapata wewe unakwenda kutazama mgonjwa, kwa sababu malaika wanakuombea dua, kama ilivyokuja katika hadithi ya Imam Tirmidhi namba 2008. Anasema katika hadithi hii Bwana sallam kwamba man ada maridan, atakayekwenda kumwangalia mgonjwa, au zara akhan lahu fillah, nadahu munadi, kuna malaika maalum ananadi kwa sauti kubwa kabisa, anasema nini? Antibta wa taba mamshaka, kwa hakika umefanikiwa wewe bwana, safari yako hii ya mafanikio, umefanikiwa kwa hospitali. Watabawata min aljannati manzila, na uko peponi umekuwa sehemu yako maalum. Subhanallah, malaika wanakusherehekea unapokwenda kumwangalia ndugu hospitali. Na ndugu yangu katika hospitali, ukitazama wagonjwa, jambo la kwanza unajifundisha ni kwamba watu wanaumwa. Unakuta kuna mgonjwa kati wa mpira puani, mwingine kati wa mpira katika pembeni ya tumbo, mwingine katika mbavu, mwingine pahala gani sijui. Unakuta mtu katundikwa mguu juu, kapigwa tusema nne, labda kastarehe, hajastarehe yule pale, kafungwa jiwe la kilo 5, anapata matibabu pale. Mwingine kati wa kitu gani sijui. Yaani unakuta hali chungu zima, kiasi kwamba unaona uwezo wa Mwenyezi Mungu pale kufika. Na pale ndipo utakapojua thamani ya uzima na uhai wako uliokuwa nao. Wale wa hospitali wa Mwenyezi Mungu hajawaonea kabisa, wala hajawadhulumu, ni jaala tu Allah kawajalia muda ule wakae pale wawe na maradhi yale. Sasa pale tunajifundisha kwamba oho, inawezekana kesho kesho kutwa mimi nikaja kulala hapa, bora nipunguze jeuri. Haifai jeuri mwanadamu. Mwenyezi Mungu akizuia kitu kidogo tu, azuie mkojo tu, basi utapiga kelele, utasema unatolewa roho. Mkojo tu, sio kikubwa, mkojo achilia mbali choo kikubwa, ukawa kila unapokula wewe haja wewe unajaza katika tumbo lako, tumbo linavimba, wewe haja. Hili kubwa zaidi, mkojo tu, maji basiti mepesi kabisa ambayo watia kinywani, gao la maji haya, basi naam, utakiona cha mtema kuni. Siku moja Harun Rashid alimwambia mmoja katika maulama, adhini, nipe mawaidha. Akamwambia, unaonaje ukubwa wa ufalme wako? Akasema, ufalme wangu mkubwa, tangu Madina, Misri imekwenda mpaka Kufa, mpaka wapi, ufalme mkubwa sana. Akamwambia, unaonaje ikiwa utakosa maji kabisa kabisa, una kiu kali kabisa, ikawa hakuna mtu akukupa maji, mpaka mtu mmoja akaja akasema kwamba mimi nitakupa maji katika glasi moja, lakini nataka unipe nusu ya ufalme wako, utakubali? Akasema, nitakubali kwa sababu bila hivyo nitakufa, nitakupa nusu ya ufalme wako. Yule imamu akamwambia vizuri. Akamwambia tena, unaonaje kama utakunywa maji vizuri na chakula chako ukashiba, alafu mkojo ukazuia, ukawa hautoki mkojo, hautoki kabisa, umezuia matatizo. Daktari akakwambia kwamba mimi nitakutibu mkojo utoke, lakini mkojo huu kutoka kwako utakapotoka unipe nusu ya ufalme wako, utakubali? Akasema, ala, nitakubali. Ufalme una faida gani kwa nasiha? Nitakubali. Basi imamu akamwambia, ufalme wako ni nothing. Ufalme wako thamani yake ni gao la maji kuingia kinywani na gao la maji kutoka katika njia ndogo, haja ndogo. Ufalme wako ni nothing. Harun Rashid akalia sana kufahamu umuhimu wa afya. Kwa hiyo jambo la nne, ndugu zangu, ni kuwatazama wagonjwa. Na wako watu wamelehewa, Mwenyezi Mungu awapa ilham, wao kila siku wanakwenda hospitali wanaangalia wagonjwa. Wallahi ni moja katika amali kubwa, kwa sababu kila ukifika pale malaika wanakuombea dua. Na mara nyingi matangazo hapo, jamani, twendeni kule Usando, twendeni wengine tukajionee. Mtu mmoja siku moja aamue tu atinge kule saa 12 angalie, wallahi atarudi hapa hali ya kuwa mnyonge sana, na atatoa kile kile ambacho anacho. Hii ndugu yangu, jambo la nne. Jambo la tano na kwa leo la mwisho, inda duai Lilghaibi, unapokaa peke yako nyumbani kwako au popote pale ukamwombea dua nduguyo ambaye hayuko pamoja naye, wala hana habari kabisa, pengine yuko shamba, pengine yuko kazini, pengine kalala, wewe unaomba dua, Mwenyezi Mungu msamehe ndugu yako, Mwenyezi Mungu msamehe fulani, ya Allah ighfir li Muhammad, ighfir li Ali, ighfir li Isa, ighfir li Ahmad. Unamwombea dua ndugu yako au watoto wake, wallahi malaika wanakuombea dua. Ndio maana imekuja katika hadithi ya Muslim, hadithi ya 2733, Mtume anasema da'watul muslim li akhihi bidhahri ghaibi, dua ya Muislamu atakayemwombea nduguye hali ya kuwa ndugu yule hayupo na habari, mustajaba, inakubaliwa. Inda rasihi malakul muwakkil, Mwenyezi Mungu anampeleka malaika kwa mtu yule anayeomba dua, anakuwa wakili. Kullama daa li akhihi, kila akiomba kumwombea nduguye, basi kala almalak, anasema malaika almuwakkil yuko pale, amina, Mwenyezi Mungu amkubalie, wala kamithlu dhalika, na yeye mpe kama hayo. Subhanallah, umekaa nyumbani. Na hii ndiyo siri. Kuna mtu mmoja alikuwa na watoto watatu, akawapeleka skuli. Watoto wake walikuwa majinius kabisa, hodari sana, sio majinius tu, mpaka tabia zao kila mwalimu anawapenda, wanaongoza katika klasi na kila mwalimu anawapenda, tabia nzuri, wamehifadhi Qur'ani, wanyenyekevu. Mmoja wa walimu akasema, hapana, mimi nitakwenda kwa babake kumuuliza ana siri gani na watoto wake. Akaenda kwa baba yule akamuuliza, Sheikh, mimi nimekuja nataka nijue siri ya malezi yako yakoje kwa wanawe, maana mashallah wanyenyekevu, watiifu, wasikivu na mahodari, majinius kabisa. Nini siri yako? Yule bwana akasema, mtu wa kawaida, sio shekhe, si imam, si mwalimu, si kiongozi. Akasema, mimi nilipooa nilisikia hadithi ya Mtume hii tunasoma sasa, kwamba mtu ambaye kwamba atamwombea dua nduguye hali ya kuwa ndugu yule hana habari wala hayupo, Mwenyezi Mungu anampa mfano wake. Sasa mimi kisha kuswali naombea watoto wa ndugu zangu, naombea watoto wa rafiki zangu, naombea watoto wa mtaani. Ndio maana Allah anakulipa kwa watoto wako. Akamwambia inawezekana, lakini mimi ndio ninachofanya hichi. Nikimaliza kuswali tu naombea watoto wa mtaani, watoto wa ndugu zangu, watoto wa msikitini, watoto wa vyuoni, Mwenyezi Mungu awatengeneze wawe wazuri, wasome, wafahamu, wasaidie wazee wao. Akamwambia basi nimeshafahamu, hii ndio siri ya kufanikiwa kwako. Ndugu zangu, haya mambo matano inshallah tutakuja kumalizia mengine matano, Mwenyezi Mungu akitupa uhai katika siku za mbele inshallah. Ayuha al-ikhwa, i'lamu anna Allah tabaraka wa ta'ala ya'murukum bi amrin bada fihi bi nafsi wa thanna bi malaikatin musabbihati bi qudsi wa thalatha bikum wa qala fi dhikri al-hakim inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. وارض اللهم عن جميع صحابة رسولك المختار، خصوصا منهم الأربعة الخلفاء أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعنا معهم بعفوك إحسانك رب العالمين. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم ارحمنا فإنك بنا راحم، ولا تعذبنا فأنت علينا قادر. اللهم اكفنا فيما جرت به المقادير، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير، يا نعم المولى ويا نعم النصير. غفرانك ربنا وإليك المصير. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا، اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا، اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا، وفك أسرنا واجبر كسرنا، وبلغ مما بك أعمالنا، واختمنا بالباقيات الصالحات أعمالنا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza masheitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.